Ina maana kualika hapa ndio uvunje mahusiano ya watu, si ndio?
Utaniambia nini? Nimeona kila kitu kwa macho yangu mimi mwenyewe. Damon, pia mimi nakupenda.
Hakuna kitu chochote nitakachokuongelea.
Maamuzi niliyoamua kuyachukua ni wazi sijafanya jambo sahihi. Jennifer ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Da. Subiri.
Sarafina. Unadhani huu ni muda sahihi kuja nyumbani kwangu? Na unafahamu saizi ni saa ngapi?
Unajali nini kuhusu mimi?
Oh. Sawa, zungumza kilichokuleta.
Unajua fika nini kimenileta hapa Damon? Naomba niambie dadangu Jennifer yuko wapi?
Sijui chochote. Tafadhali. Toka.
Unadhani mimi ni mpuzi niache nyumba zote nije hapa kwako? Sasa kwa taarifa yako, wakati Vero anampigia dada yangu Jennifer nilikuwepo. Sasa endelea kukaa kimya. Damon, ni wazi kabisa you decide to destroy my trust. I swear to God, utasema dada yangu alipo.
Diamond, sihitaji kuishi kwenye kiza. Nahitaji kujua Jennifer alikuwa nani kwenye maisha yako.
Wow.
Okay, nimekuletea nguo. Tunaonekana kama Diamond. Yeah.
Mama fashion.
Yes, yeah.
Ah, nafurahi kuona mtu na dada yake mnanipigania mpaka kuwepo katika show kubwa. Nafurahi sana. Hasa uwepo wako wewe shemeji yangu.
Usijali. Sasa dada, baba hataki mimi niwepo kwenye uzinduzi na mimi sitaki kukosa. Nataka niwepo.
Nimeshaongea na Bibi tayari. Na kupuni yako imeshaandaliwa, kwa hiyo utakuwepo.
Oh, asante. Okay, sasa mimi sitaki kukaa sana. Nataka niende nikajiandae.
Okay.
Okay, bye sister.
Okay, bye.
Woo!
Dennis, please. Naomba mwache. Naomba mwache Dennis.
Umetusumbua sana. Ulikuwa unajua tukupati. Leo utazungumza kila kitu.
Nimefanya hisani, lakini pia nimekukarimu kwa kiasi kikubwa. Wewe ni kijana mwenye bahati sana. Na pia nakuofa kitu. Wewe kijana, unahitaji kiasi gani ili uachane na binti yangu?
Sihitaji kiasi chochote cha pesa. Namhitaji Jennifer. Namhitaji Jennifer.
Wewe ni kijana mpuuzi sana wewe. Maisha yako yana thamani kubwa kuliko mapenzi. Kama nikikuua leo, yeye atalia tu. Baadaye atampata mtu mwingine. Mimi ni baba, najali pia thamani ya watoto wengine. Lakini mimi Mr. Gabi au Baba Jennifer, na yakata mahusiano yako na mwanangu. Chagua moja: kufa Au kuanza maisha mengine. Unadhani muda huu ni sahihi kuja nyumbani kwangu? Na
Sasa endelea kukaa kimya. Damon, ni wazi kabisa you decide to hizo script zako hizo.
Okay. Ah, poa. Nilikuwepo.
Samahani.
Kama umeshindwa kuniambia alipo dada yangu, ni wazi una destroy your trust. Unaelewa?
Sawa ndio. Haya.
Nimecheka kitu alichofanya hapa.
Oh, ye muda huyo, muda msija.
Ah, okay, twende twende twende.
Damon, sihitaji kuishi kwenye giza. Nilikuwa nataka nijue Jenifer alikuwa na umuhimu gani kwenye maisha yako. Sihitaji kuishi kwenye kiza. Nahitaji kujua Jenifer alikuwa nani kwenye maisha yako.
After shot.
Sawa. Kimbilia mti mwingine hapo, sawa?
Hebu ongea.